I want to share with you
Nataka kushiriki pamoja nanyi
regarding waiting for the Messiah.
kuhusu kumngojea Masihi,
And the subtopic there is the fear of God.
na mada ndogo pale ni hofu ya Bwana.
Waiting for the Messiah.
Kumsubiri Masihi,
And the subtopic is the fear of God.
na mada ndogo ni hofu ya Bwana.
You go with me straight to the book of Revelation,
Enda na mimi pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana
chapter 14.
mlango wa 14,
Waiting for Jesus.
kumsubiri Yesu.
And under there, the fear of God.
Na pale chini ni hofu ya Bwana.
Waiting for Jesus.
Kumsubiri Yesu,
Then you have the fear of God.
na kisha unapata hofu ya Mungu.
Then I looked, and there before me was the Lamb standing on Mount Zion, and with him 144,000, who had his name and his father's name written on their foreheads. And I heard a sound from heaven like the roar of rushing waters and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of harpists playing their harps. And they sang a new song before the throne and before the four living creatures and the elders. No one could learn the song except the 144,000 who had been redeemed from the earth. These are those who did not defile themselves with women. These are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure. You underline that entire verse 3. That entire verse, verse 4. These are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure. They kept themselves pure. So you underline that. They follow the Lamb wherever he goes. They were purchased from among men and offered as first fruits to God and to the Lamb. No lie was found in their mouths. They are blameless. Underline verse 5 also. No lie was found in their mouths. They are blameless.
Kisha nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwepo mwana kondoo akiwa amesimama juu ya mlima Sayuni. Pamoja naye walikuwa wale 144,000 wenye jina la mwana kondoo na jina la baba yake lilikuwa limeandikwa kwenye vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi yaendayo kwa kasi na sauti kama ngurumo ya radi. Sauti hiyo niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinumbi wakipiga vinumbi vyao. Nao wakaimba wimbo mpya mbele ya hicho kiti cha enzi na mbele ya wale viumbe wanne wenye uhai na wale wazee. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kujifunza wimbo huo isipokuwa hao 144,000 waliokuwa wamekombolewa kutoka duniani. Mtie kistari mstari wa 4. Hao ndio wale ambao hawakujitia unajisi kwa wanawake, kwa kuwa wao ni bikira. Wao humfuata mwana-kondoo kila endako. Hao wamekombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu, wakawa malimbuko kwa Mungu na kwa mwana-kondoo. Mtie kistari mstari wa 5. Vinywani mwao hapakuonekana uongo, wala hawakuwa na hatia yoyote.
No lie was found in their mouths. They are blameless.
Vinywani mwao hapakuonekana uongo, wala hawakuwa na hatia yoyote.
They follow the Lamb wherever he goes.
Walimfuata mwana-kondoo popote alipoenda.
Are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure.
Hawa ndio wale ambao hawakujitia unajisi kwa wanawake, kwa kuwa wao ni bikira.
They were purchased from among men and women
Walikombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu wote,
and offered as first fruits to God and the Lamb.
wakawa malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Purchased from among men.
Walikombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu.
We are looking at waiting for Jesus,
Tunatazamia kumsubiri Yesu,
and there is the fear of God.
na chini pale ni hofu ya Mungu.
And I'm pulling out some serious points here.
Na ninaleta vipengee muhimu sana hapa,
That those people who have the fear of God,
ya kwamba wale watu ambao wako na hofu ya Mungu
they follow Jesus wherever he goes
wanamfuata Yesu popote anapoenda katika maisha haya.
in this life. That means the words of Jesus, the instructions of Jesus remain the guide of their lives.
Hiyo yamaanisha kwamba maneno ya Yesu na maagizo ya Yesu basi inasalia kuwa ndio elekezo katika maisha yao.
They are purchased. They understand that they have been purchased
Wamekombolewa. Wanaelewa ya kwamba wamekombolewa
from among men, among human beings.
kutoka miongoni mwa wanadamu.
They still remain among them.
Bado wanasalia miongoni mwao kwa sasa tunapomsubiri Yesu, lakini wanajua hakika
For now, as we wait for Jesus, but they are fully aware that they have already been purchased.
ya kwamba tu tayari wameshakombolewa.
Those who have the fear of God.
Wale walio na hofu ya Mungu.
It says in verse 6, then I saw another angel flying in midair, and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth, to every nation, tribe, language, and people.
Anasema mstari wa 6,
He said in a loud voice, fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heavens and the earth, the sea, and the springs of water. A second angel followed and said, Fallen, fallen is Babylon the Great, which made all the nations drink the maddening wine of her adulteries. A third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and his image and receives his mark on the forehead or on the hand, he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. He will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. And the smoke of their torment rises forever and ever. There is no rest day or night for those who worship the beast and his image, or for anyone who receives the mark of his name. This calls for patient endurance on the part of the saints who obey God's commandments and who remains faithful to him. I repeat verse 12. This calls for patient endurance on the part of the saints who obey God's commandments and remain faithful to him. Verse 13. Then I heard a voice from heaven say, write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. 14 says, I looked, and there before me was a white cloud, and seated on the cloud was one like a son of man, with a crown of gold on his head and a sharp sickle in his hand. Then another angel came out of the temple and called in a loud voice to him who was sitting on the cloud, take your sickle and reap, because the time to reap has come. For the harvest of the earth is ripe. So he who was seated on the cloud swung his sickle over the earth, and the earth was harvested. 17. Another angel came out of the temple in heaven, and he too had a sharp sickle. Verse 18. Still another angel who had charge of the fire came from the altar and called in a loud voice to him who had the sharp sickle. I read 18 again. Still another angel who had charge of the fire came from the altar and called in a loud voice to him who had the sharp sickle. Take your sickle, take your sharp sickle, and gather the clusters of grapes from the earth's vine, because its grapes are ripe. The angel swung his sickle on the earth, gathered its grapes, and threw them into the great winepress of God's wrath. They were trampled in the winepress outside the city. And blood flowed out of the press, rising as high as the horses' bridles for a distance of 1,600 stadia. I read again verse 18 says, another angel, 18 says, said, another angel, still another angel who had charge over of the fire came from the altar. Now, when we are handling the fear of God,
Tunaposhughulikia hofu ya Mungu,
I am pulling out that particular angel
ninaleta kipengele cha huyu malaika haswa
who has charge of the fire.
ambaye ako na mamlaka juu ya moto,
He is responsible for the fire.
ya kwamba yeye ako na mamlaka juu ya moto.
He's the one who checks that the fire has sufficient temperature,
Hiyo ndiye ambaye anaangalia kwamba huo moto uko na joto la kutosha, kwa sababu
because he is dealing with those who did not have the fear of God.
anashughulikia wale ambao hawakuwa na hofu ya Mungu.
I cannot handle the fear of God
Siwezi kushughulikia hofu ya Mungu
and fail to point to you
na nikose kuwa kwenye zeni
that those who fail to grasp the fear of God,
ya kwamba wale ambao wanakosa kushika hofu ya Mungu,
the destiny is unbelievable.
hatima ni ya kutoaminika,
The destiny is unbearable.
hatima yao ni ya kutostahimilika.
We are going to go with you step by step,
Tutaenda pamoja nanyi hatua kwa hatua, kwa sababu malaika alinena.
because the angel spoke. The first angel spoke.
Malaika wa kwanza alinena na akasema ya kwamba hofuni Mungu, mpatie utukufu.
And he said, fear God, give him glory. He said, fear God, give him glory, and worship the Creator.
Anasema mhofu Mungu na mpatie utukufu na ibada na mwabudu muumbaji.
I'm just pulling out the fear of God from there.
Ninanukuu hofu ya Mungu kutoka pale,
And I've traced the angel who has charge of the fire.
na nimemtafuta huyu malaika ambaye ako na mamlaka juu ya moto na ameitwa,
And he has been called. And he's also calling.
na kisha anaita, anamtuma malaika mwingine
He's telling another angel, it is time for you, the grapes are ripe.
ya kwamba ni wakati basi zabibu zimeiva.
In other words, he's saying that the disobedient,
Kwa maneno mengine anasema ya kwamba wale watu ambao hawatii,
waliokosa kutii, the disobedient have continued in disobedience,
waliokosa kutii wameendelea katika kutokosa kutii,
and the hour has come for them to be judged.
na lisaa limefika kwa wao kuhukumiwa.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
If you are looking for the meaning of salvation,
Iwapo unatafuta maana ya wokovu, basi umeipata pale.
then you found it there. Salvation encompasses the fear of God.
Wokovu inahusisha hofu ya Mungu.
The church today, the believer of today, is wrangling with sin,
Kanisa leo, muamini wa siku ya leo anaambatana na dhambi, anachanganyana na dhambi, manake Kosa hofu ya Mungu.
is mixing with sin, because he lacks the fear of God. If you find a worshiper and you see that she's struggling with worship,
Wapo utampata mwabuduo na unaona kwamba anang'ang'ana na ibada, kile ambacho anakosa ni hofu ya Mungu.
what she lacks is the fear of God. And you hear those who lack the fear of God
Na unasikia kama wale ambao wanakosa hofu ya Mungu pa nje ya mji,
outside the city, their judgment is outside the city.
hukumu yao iko nje ya mji.
Why outside the city?
Kwa sababu gani basi nje ya mji?
Because that is the same place where the Messiah was also crucified.
Kwa sababu wale mahali pale pale ambapo Masihi alisulubishwa.
I read it there.
Nilisoma pale,
It says their blood is there. They were trampled, verse 20, they were trampled in the winepress outside the city.
iko pale, lile shinikizo likakanyangwa nje ya mji,
And blood flowed out
nayo damu ikatiririka kama mafuriko kutoka hilo shinikizo,
of the press. Blood flowed out.
damu ikatiririka.
It does not say
Haisemi
that it is a product of the grapes.
ya kwamba basi ni ile ambayo inatoka kutoka kwa hiyo zabibu.
When you crush grapes, blood does not come out.
Unapoponda zabibu, damu haitoki.
But so the grapes is talking about there,
Basi zile zabibu ambazo anazungumzia pale,
each one represents a disobedient human being who lacked the fear of God.
kila mmoja wapo inawasilisha basi mwanadamu ambaye hajatii na amekosa hofu ya Mungu.
Each of those represents somebody who claimed to be a believer
Kila mmoja wapo inawashiria mtu ambaye anajiita muumini lakini anakosa hofu ya Mungu.
but lacked the fear of God. They are being judged outside the city gate.
Wanahukumiwa nje ya mji,
The same place outside there, the Messiah was crucified.
mahali pale pale Masihi alisulubishwa, damu yake ikatiririka jinsi hii.
His blood poured like this. And those who did not use the blood of Jesus,
Na basi wale ambao hawakutumia damu ya Yesu
they are the ones who lack the fear of God.
ndio wale ambao walikosa hofu ya Mungu.
Now it is their blood that is flowing.
Na sasa ni damu ambayo inatiririka.
Their judgment is absolute, is unbelievable.
Hukumu hiyo ni ya kutoaminika.
Proverbs chapter 9,
Mithali mlango wa 9 na mstari wa 10.
verse number 10. I said, if you're looking for the definition of salvation,
Nimesema kwamba kama unatafuta maana ya wokovu umeipata, ni hofu ya Mungu.
you got it. It is the fear of God. But a big percentage of believers,
Lakini sehemu kubwa ya waumini
they don't have the fear of God at all.
hawana hofu ya Mungu kamwe.
They don't have the fear of God at all.
Hawana hofu ya Mungu kamwe.
Verse 10, the Bible says the following.
Mstari wa 10 Biblia inasema
The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge of the Holy One is understanding.
kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, na kumjua aliye mtakatifu ni ufahamu.
So when you lack the fear of God,
Basi unapokosa hofu ya Mungu,
you can see you are heading to the lake of fire.
waweza kuona unaelekea kwenye ziwa la moto.
That's where fools are.
Hapo ndipo wapumbavu walipo, wako kwenye ziwa la moto.
They are in the lake of fire. Ecclesiastes chapter 12.
Mhubiri 12,
Go with me there.
kuja nami pale.
They lack the fear of God.
Wanakosa hofu ya Mungu.
The bigger majority of believers today,
Waumini wengi wale ambao ni wengi waumini leo,
watch them the way they serve.
watazama vile ambavyo wanamtumikia Mungu.
If you see they are slothful and complacent,
Ukiona yale mazoea
magoi goi,
na wagoigoi na uzembe,
they lack the fear of God.
wanakosa hofu ya Mungu.
Verse 13, it says,
Mstari wa 13 inasema,
now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man.
hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ilimpasayo mtu.
For God will bring every deed into judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
So he says,
Basi anasema
The believer
Muumini
claiming to be born again
ambaye anajiita kwamba ameokoka lakini anakosa hofu ya Mungu,
but lacks the fear of God, does not keep the commandments.
hahifadhi amri,
That man,
huyo mtu
judgment is waiting for him.
hukumu inamgoja.
Because God will judge every deed,
Maana Mungu atahukumu kila kazi
including the hidden things.
kuhusisha yale ambayo ni asiri, ambayo yamefichwa.
Those who lack the fear of God,
Wale ambao wanakosa hofu ya Mungu wanaficha dhambi.
they hide sin. According to them,
Kulingana na wao,
God does not see.
Mungu haoni.
That's why they can be invited to confess their sin.
Hiyo ndio sababu wanaweza kualikwa wakiri dhambi zao,
And as long as human beings are not aware,
na ili mradi tu wanadamu hawajui,
they feel comfortable.
wanahisi wamestareheka.
They simply ask, has anybody leaked that sin to the bishop?
Wanauliza tu kwa urahisi, je, kuna mtu ambaye amekonyezea askofu hiyo dhambi?
He says, not yet.
Nasema hakuna.
Then they feel safe.
Basi wanahisi wako salama.
Ole wao.
Ole wao
I pity them.
na wahurumia,
Because bishop does not see,
kwa sababu askofu haoni,
but God Almighty,
lakini Mungu mkuu mwenyezi huwa anaona.
He sees. They lack the fear of God.
Wanakosa hofu ya Mungu,
That's why they walk into the house of God and they are not able to identify
ndio maana wanaingia katika nyumba ya Mungu na hawawezi kutambua
that now they have entered into a jurisdiction under the control of Yahweh.
ya kwamba sasa wameingia mahali ambapo pako chini ya utawala wa Yahweh.
They can finish the service and sit down and gossip.
Wanaweza maliza ibada na waketi chini na wasengenye.
Psalm 111 verse 10.
Zaburi 111 mstari wa 10.
Those who lack the fear of God,
Wale ambao wanakosa hofu ya Mungu
they are the bigger majority.
ndio walio wengi.
Psalm 111 and verse 10, he says,
Zaburi 111 na mstari wa 10 inasema,
the fear of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow his precepts have good understanding. To him belongs eternal praise.
kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima, wote wanaozifuata amri zake wana busara. Sifa
Those who follow the commandments, they have good understanding.
wote wanaozifuata amri zake wana busara, wako na hofu ya Mungu.
They have the fear of God. If you check them very well,
Ukiwatazama vyema,
they have a serious hatred towards sin.
wako na chuki ya kumaanisha dhidi ya dhambi.
They have a serious hatred
Wako nayo chuki ya kumaanisha kwa dhambi.
towards sin. Proverbs chapter 14
Mithali 14
and verse 27.
na mstari wa 27.
They have a serious hatred towards sin.
Wako na chuki ya kumaanisha sana dhidi ya dhambi.
Their speech
Mazungumzo yao
is well regulated by the Holy Spirit.
inatawaliwa vyema kabisa na Roho Mtakatifu.
Those who have the fear of God.
Wale walio na hofu ya Bwana,
Their speech
mazungumzo yao
is well regulated by the Holy Ghost.
yametawaliwa vyema kabisa na Roho Mtakatifu.
Verse 27 of Proverbs 14.
Mithali 14:27.
The fear of the Lord is a fountain of life, turning a man from the snares of death.
Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kumwepusha mtu na mitego ya mauti.
Says the fear of the Lord
Nasema kumcha Bwana
is a fountain of life.
ni chemichemi ya uzima.
If you don't have the fear of God,
Iwapo hauna hofu ya Mungu, basi hauna uzima.
you don't have life. And I'm talking about eternal life.
Na ninazungumza kuhusu uzima wa milele.
Right there, you don't have life.
Hapo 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 hauna uzima, hauna uzima wa milele.
You don't have eternal life. And then you have already fallen into the trap of the lake of fire.
Na kisha tayari umeanguka kwenye mitego ya ziwa la moto.
Already you are in the trap
Tayari uko kwenye mtego
of the lake of fire.
wa ziwa la moto, Kifo cha pili
The second death. is awaiting such a person.
linagojea mtu kama huyo.
We are talking about the fear of God.
Tunazungumzia kuhusu hofu ya Mungu.
The current believer is a believer by mouth or the lips or the tongue.
Muumini wa sasa ni muumini kwenye mdomo ama kwenye ulimi, anakosa hofu ya Mungu.
She lacks the fear of God. And I am sorry to say
Na niwieni radhi kusema ya kwamba hao ndio wengi,
that they are the majority, even among those who are listening to me,
hata miongoni mwa wale ambao wananisikiliza, ijapokuwa wabadilike leo.
unless they change today. Psalm 33 verse 8.
Zaburi 33 mstari wa 8,
The fear of God takes away pride.
hofu ya Mungu huondoa kiburi.
The fear of God takes away pride.
Hofu ya Mungu huondoa kiburi,
Pride of what they own,
kiburi cha kile ambacho wako nacho, kiburi cha wale ambao wanajua.
pride of whom they know. Psalm 33 verse 8.
Zaburi 33 mstari wa 8,
Let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him.
dunia yote imwogope Bwana, watu wote wa dunia wamche.
For he spoke and it came to be. He commanded and it stood firm.
Kwa maana Mungu alisema na ikawa, aliamuru na ikasimama imara.
He said the fear of God
Anasema ya kwamba hofu ya Mungu
is based on the fact that that God
inawekezwa kwa hoja kwamba huyo Mungu ni muumbaji.
is a creator. His commands cannot be changed.
Amri zake haziwezi kubadilishwa.
Whoever changes his commands,
Yeyote ambaye anageuza ama kubadilisha amri zake ni lazima yeye amhukumu.
he must judge him. He says, let all the earth fear the Lord.
Anasema dunia yote imwogope Bwana.
That's a command.
Hiyo ndio amri.
Proverbs 19 verse 23.
Mithali 19 na mstari wa 23.
How do you operate your salvation
Je, unaendelezaje wokovu wako?
and call it salvation without the fear of God?
Mtauita wokovu bila hofu ya Mungu.
It is not salvation.
Huo sio wokovu.
That is something else.
Hicho ni kitu kingine.
23 says,
23 inasema
the fear of the Lord leads to life.
kumcha Bwana huongoza kwenye uzima,
Then one rests content, untouched by trouble.
kisha mtu hupumzika kuwa ameridhika bila kuguswa na shida.
He said the fear of God
Nasema kumcha Bwana
leads to eternal life.
huongoza kwenye uzima wa milele.
If you have the fear of God,
Iwapo uko na hofu ya Mungu,
you are not in sin.
hauko katika dhambi,
Then eternal life is your portion.
basi uzima wa milele ni sehemu yako.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
Malachi chapter 3.
Malaki mlango wa 3.
The believer of today,
Muumini wa siku ya leo, yule ambaye ananitazama,
the one who is looking at me, does not have the fear of God.
hana hofu ya Mungu.
You can see
Unaweza kuona
that he lacks humility.
ya kwamba anakosa unyenyekevu.
Hannah.
Hana unyenyekevu.
Malachi chapter 3 verse 16.
Malaki 3:16,
Then those who feared the Lord talked with each other.
ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao.
Those who feared the Lord
Wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza na akasikia.
talked with each other. And the Lord listened and heard. A scroll of remembrance was written in his presence, in God's presence, concerning those who feared the Lord and honored him, his name.
Kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa mbele yake kuhusu wale ambao walimcha Bwana na kuliheshimu jina lake.
You even see that those who feared the Lord,
Unaona hata kwamba wale ambao wanamhofu Mungu
they kept their company. They kept the company of each other.
waliweza kuchungana moja kwa mwingine.
That means they separated from those who don't fear the Lord.
Yamaanisha ya kwamba walijitenga kutokana na wale ambao hawakumhofu Mungu.
They had the capacity to say no
Walikuwa na uwezo wa kusema hapana kwa wale ambao hawamhofu Mungu.
to those who don't fear the Lord. The Bible says a scroll of remembrance was written in the presence of God
Biblia inasema kwamba kitabu cha kumbukumbu kikaandikwa mbele yake, mbele uwepo wa Mungu, kuhusu wale ambao walimcha Bwana,
concerning those who feared the Lord, concerning those who honored the name of Yahweh.
kuhusu wale ambao waliheshimu jina la Yahweh.
They feared the Lord so much that they could not touch sin.
Walimhofu Bwana sana ya kwamba hawangegusa dhambi.
By the standards of the world,
Kwa viwango vya dunia walipoteza.
they lost. Why do you think a scroll of remembrance was written?
Je, unafikiria kwa nini basi kumbukumbu la kukumbuka kitabu cha kumbukumbu kiliandikwa?
Because they lost.
Ni kwa sababu walipoteza,
They needed to be compensated.
ya kwamba walihitaji kulipwa, walipoteza.
They lost. If you say you want to fear the Lord
Kama utasema kwamba unataka kumhofu Mungu na unaogopa kupoteza, basi hauko tayari,
and you fear to lose, then you are not ready. Because you will lose quite a bit.
kwa sababu utapoteza kiwango.
Why?
Kwa sababu gani?
The majority of the inhabitants of the earth don't fear the Lord.
Watu wengi ambao wako hapa duniani hawamhofu Mungu.
So even your friends will be few.
Hivyo basi hata marafiki wako watakuwa wachache.
The fear of the Lord.
Hofu ya Mungu.
Psalm 147.
Zaburi 147.
You are looking for many friends,
Unatafuta marafiki wengi,
then you are not ready for the fear of the Lord.
basi hauko tayari kwa hofu ya Mungu.
Because when you have the fear of God,
Manake unapokuwa na hofu ya Mungu,
the size of your company will reduce.
kiwango cha marafiki wako basi kitapunguka.
Must reduce.
Ni lazima kipunguke.
Verse 11, Psalm 147.
Zaburi ya 147 na mstari wa 11.
The Lord delights in those who fear him, who put their hope in his unfailing love.
Bwana hupendezwa na wale wamchao, wale wanaoweka tumaini lao katika upendo wake usiokoma.
He delights in those who fear him.
Hupendezwa na wale wanaomhofu.
And you can imagine the opposite.
Na unaweza kuwazia kinyume.
He hates those who don't fear him.
Anawachukia wale ambao hawamhofu.
That means he has prepared the lake of fire for them.
Hiyo inamaanisha kwamba ameandaa ziwa la moto kwa ajili yao.
He says those who put their hope in Yahweh, in his unfailing love,
Anasema wale ambao wanaweka tumaini lao katika upendo wake usiokoma.
the unfailing love of God
Upendo wa Mungu usiokoma
is embodied in the person of Christ Jesus.
umewekezwa kwenye utu wa Kristo Yesu.
So those who put their hope there,
Hivyo basi wale ambao wanaweka tumaini lao pale,
they are the delight of Jehovah.
hao ndio wale ambao wanampendeza Yehova.
But to be the one that God hates,
Lakini kuwa yule ambaye Mungu anachukia
it's terrible.
ni ya kutisha, ni hatari, ni mbaya sana.
Mbaya sana. But the majority
Lakini wale walio wengi wako kwenye hicho kikundi, Mungu anawachukia.
are in the category of that. God hates them. God does not delight in them.
Mungu hapendezwi na wao.
They fall into sexual sin.
Wanaanguka kwa usherati, wanakataa kutubu.
They refuse to repent. They say that it will pass away.
Anasema itapita tu, itapita tu.
And that's how God continues to hate them.
Na hivyo ndio Mungu anaendelea kuwachukia.
Isaiah chapter 11
Isaya 11 na mstari wake wa 2.
in verse number 2. The fear of God.
Hofu ya Mungu.
You are beginning to understand that, truly speaking, you lack the fear of God.
Unaanza kuelewa ya kwamba kusema ukweli unakosa hofu ya Mungu.
I'm going step by step to prove to you
Naenda hatua kwa hatua basi kukuthibitishia wewe ya kwamba unakosa hofu ya Mungu.
that you lack the fear of God. Verse 2 and 3 of Isaiah chapter 11.
Mstari wa 2 na wa 3 wa Isaya 11.
The Spirit of the Lord will rest on him,
Roho wa Bwana atakaa juu yake,
the Spirit of wisdom and of understanding,
roho wa hekima na ufahamu,
the Spirit of counsel and of power,
roho wa shauri na wa uweza,
the Spirit of the knowledge and of the fear of the Lord.
roho wa maarifa na wa kumcha Bwana.
You now understand the reason you lack the fear of God
Sasa unaelewa sababu ambapo unakosa hofu ya Mungu ni kwa sababu unakosa Roho Mtakatifu.
is because you lack the Holy Spirit. He's the one who brings the fear of God.
Yeye ndiye ambaye huwa analeta hofu ya Mungu.
He says the spirit of knowledge
Anasema roho ya maarifa na hofu ya Bwana.
and of the fear of God. So I find where the problem is.
Basi nimepata pale ambapo shida ilipo.
You don't have the Holy Spirit.
Hauna Roho Mtakatifu.
Either you had him some time back,
Huenda ulikuwa na yeye wakati fulani uliopita,
and then when you fell into sexual sin,
na kisha ulipanguka kwenye dhambi ya uasherati.
the day you watched pornography,
Hiyo siku ambayo ulitazama pornografia,
you hid yourself in your bedroom and committed masturbation.
ulijificha kwenye chumba chako cha kulala na ukapiga punyeto, akakuacha.
He left. After that, now you can easily fall into other sins.
Na baada ya hapo sasa unaweza kuanguka kwa dhambi zingine kwa urahisi.
You lack the Holy Spirit.
Unakosa Roho Mtakatifu.
Then I understand you lack the fear of God.
Basi naelewa ya kwamba unakosa hofu ya Mungu.
2 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa pili mlango wa 7.
Today some people are going to repent here.
Leo watu wanakuja watatubu hapa.
Watu fulani, watu fulani.
Watu fulani watatubu hapa.
Today some people will repent here.
Leo hii watu fulani watatubu hapa.
2 Corinthians chapter 7 and verse 1, the Bible says,
Wakorintho wa pili mlango wa 7 na mstari wa kwanza, Biblia inasema,
since we have these promises, dear friends,
wapenzi, kwa kuwa tunazo ahadi hizi,
let us purify ourselves
basi na tujitakase nafsi zetu
from everything that contaminates body and spirit,
kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi,
perfecting holiness out of reverence for God.
tukitimiza utakatifu kwa kumcha Mungu.
New American Standard says,
Tafsiri ya New American Standard yasema,
therefore, having these promises, beloved,
basi tukiwa na hizi ahadi wapendwa,
let us cleanse ourselves from all defilement of flesh and spirit,
wacha tujitakase kutokana na kila kitu kitiacho mwili na roho unajisi, tukitimiza utakatifu
perfecting holiness in the fear of God.
kwa kumcha Mungu.
So you see, those who lack the fear of God,
Basi unaona wale ambao wanakosa hofu ya Mungu
they have remained in a state of defilement.
wamesalia katika hali ya unajisi,
They have remained in a place where
wamesalia mahali ambapo wanakosa hofu
they lack reverence. They are not awed at who God is.
ya kwamba hawashtuki, hawatetemeki kwa Mungu alivyo,
Hawatetemeki, hawashtuki, yes. Yes, hawashtuki, hawatetemeki
hawatetemeki juu ya Mungu alivyo,
juu ya Mungu alivyo. They lack reverence.
wanakosa kutetemeka.
They are largely disobedient.
Wao ni wa kukosa utiifu kwa ukuu.
Those who lack the fear of God.
Wale ambao wanakosa hofu ya Mungu ni ambao hawana utiifu kwa ukuu,
They are largely disobedient. They lack humility.
wanakosa unyenyekevu,
They are haughty.
wana kiburi na majivuno,
They are haughty.
wana kiburi na majivuno,
They are proud for nothing.
wana kiburi ambacho hakina maana.
Isaiah 66
Isaya 66 na mstari wa kwanza,
and verse 1. Those who lack the fear of God.
wale wanaokosa hofu ya Mungu
They are the greater majority in the church.
hao ndio walio wengi kanisani.
Verse number 1.
Isaya 66 mstari wa kwanza.
What does the Bible say there?
Je, Biblia inasema nini hapo?
This is what the Lord says.
Hili ndilo asemalo Bwana,
Heaven is my throne and the earth is my footstool.
mbingu ni kiti changu cha enzi, nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Where is the house you will build for me? Where will my resting place be? Has not my hand made all these things? And so they came into being. This is the one I esteem. He who is humble and contrite in spirit and trembles at my word. But whoever sacrifices a bull is like one who kills a man. And whoever offers a lamb, like the one who breaks a dog's neck. Whoever makes a grain offering is like one who presents pig's blood. And whoever burns memorial incense, like one who worships an idol. They have chosen their own ways, and their souls delights in their abominations.
So I also will choose harsh treatment for them and will bring upon them what they dread. For when I called, no one answered. When I spoke, no one listened. They did evil in my sight and choose what displeases me. Just follow me. Come with me. Repeat for them in Kiswahili. It says, they have chosen their own ways.
Wamejichagulia njia zao wenyewe.
They have chosen their own ways.
Wamejichagulia njia zao wenyewe.
Those who don't fear the Lord, they have chosen their own ways.
Wale ambao hawamhofu Mungu wamejichagulia njia zao wenyewe.
They will say, I'll do it this way.
Wamesema nitaifanya jinsi hii.
In fact, you can tell somebody, okay, bas, go and tell Bishop. Atafanya nini?
Hata hivyo wanaweza ambia mtu kama nenda waambie askofu atafanya nini.
Yeah. Yeah. They have chosen their own ways.
Wamejichagulia njia zao wenyewe
And their souls delight in their abominations.
na nafsi zao zinafurahia machukizo yao.
They will go into homosexuality or lesbianism, which is abomination.
Wataenda katika usagaji ama katika ulawiti ambao ni machukizo.
They have chosen their own ways.
Wamechagua njia zao wenyewe.
They are not under the jurisdiction of the mighty Holy Ghost.
Hawako chini ya utawala wa Roho Mtakatifu mkuu.
You never hear
Hautawahi kusikia
anything else from them
chochote kutoka kwao ila tu kiburi.
apart from pride. They have chosen their own ways.
Wamejichagulia njia zao wenyewe.
He says, so I also will choose harsh treatment for them.
Anasema hivyo mimi pia nitawachagulia mapigo makali.
God is saying, those who lack the fear of Yahweh, because they have chosen their own ways, God will also choose for them
Mungu anasema wale ambao wanakosa hofu ya Mungu, maanake wamejichagulia njia zao wenyewe, na pia naye atawachagulia kile ambacho wanastahili.
what they deserve. Harsh treatment.
Mapigo makali.
There can be no harsher treatment
Hakuwezi kuwa na mapigo makali kuzidi ziwa la moto.
than the lake of fire. And he says, and will bring upon them what they dread.
Na anasema nami nitaleta juu yao kile wanachokiogopa.
Every sinner dreads the lake of fire.
Kila mtenda dhambi huogopa sana ziwa la moto.
They can lie in public, but in their hearts, they dread the lake of fire.
Wanaweza kudanganya hadharani, lakini ndani ya mioyo yao wanahofu ziwa la moto.
That which they dread, God has decided to bring to them.
Kile ambacho wanaogopa Mungu ameamua kuwaletea, maanake wamechagua njia zao wenyewe.
Because they have chosen their own ways. He says, when I called, no one answered.
Anasema kwa maana nilipoita hakuna yeyote aliyejibu, niliposema hakuna yeyote aliyesikiliza.
When I spoke, no one listened. They did evil in my sight
Walifanya maovu machoni pangu
and chose what displeases me.
na kuchagua lile linalonichukiza.
They did evil in the sight of God.
Walifanya uovu machoni pa Mungu.
They are called Christians.
Wanajiita Wakristo, wananisikiliza sasa,
They are listening to me now. They know that that thing is evil in the sight of God.
wanajua kwamba hicho kitu ni ovu machoni pa Mungu.
They choose it.
Wakachagua,
They choose it. They know this is corruption.
wanaichagua. Wanajua kwamba huu ni ufisadi, ni ovu machoni pa Mungu, wanaichagua.
It is evil in the sight of God. They choose it. And when God calls through this kind of preaching,
Na wakati Mungu anapoita kupitia mahubiri kama haya, basi hawaitikii.
they don't respond. If they're given a chance to repent,
Iwapo wanapatiwa nafasi ya kutubu, hapana, hawatubu, hawatatubu.
no, they don't. They will not. No.
Hapana.
They ask, what will God do to them?
Wanauliza, Mungu atanifanyia nini?
Verse 5, it says,
Mstari wa 5 anasema,
hear the word of the Lord. Sikiza neno la Bwana.
mstari wa 5, sikieni neno la Bwana.
Hear the word of the Lord.
Sikieni neno la Bwana,
You who tremble at his word.
ninyi mtetemekao kwa neno lake.
He's now talking about the few who have the fear of God.
Sasa anazungumzia wale ambao ni wachache ambao wako na hofu ya Mungu.
Your brothers who hate you
Ndugu zenu wanaowachukia
and exclude you because of my name
na kuwatenga ninyi kwa sababu ya jina langu,
have said, let the Lord be glorified, that we may see your joy.
wamesema, Bwana na atukuzwe, ili tupate kuona furaha yenu.
Yet they will be put to shame.
Hata sasa wataaibika.
He's saying here that those who fear the Lord,
Anasema hapa ya kwamba ambao wanamhofu Mungu, ndugu zao watawachukia.
their brothers will hate them.
Their brothers will hate them.
Ndugu zao watawachukia.
Those who fear the Lord.
Wale ambao wanahofu Mungu,
Their sisters will hate them.
dada zao watawachukia, hata ndani ya nyumba ya Bwana.
Even in the house of God. So don't ask, why do they hate you?
Hivyo basi usiulize, je, sababu gani basi wananichukia?
It's in the scriptures.
Iko hapa kwenye maandiko.
Terrible.
Ni mbaya sana, ni mbaya sana.
Ni mbaya sana. Proverbs chapter 1 verse 7 says,
Mithali 1:7 inasema,
your brothers will hate you.
ndugu zako watakuchukia, kuwa tu tayari.
Just be ready. If you want to continue in the fear of God,
Iwapo unataka kuendelea katika hofu ya Bwana,
expect that every passing day,
basi tarajia kwamba kila siku ipitayo
the number of your brothers who hate you will increase.
ile idadi ya ndugu zako ambao wanakuchukia itaongezeka.
It says, but fools despise wisdom and discipline. Verse 7.
Mstari wa 7,
The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline.
kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa, lakini wapumbavu hudharau hekima na adabu.
They don't take direction. Discipline normally involves giving people direction in life.
Adabu inahusisha basi kupatia watu mwelekeo katika maisha. Wao huwa hawachukui mwelekeo, hawataki kuelekezwa.
They don't want to be directed. That's why they take their own ways.
Hiyo ndio sababu wanachagua njia zao wenyewe.
The fear of God brings terror at displeasing God.
Hofu ya Mungu huleta hofu kali kwa kutompendeza Mungu.
Hofu. When you just think that you're going to displease God, you are terrorized.
Unapowazia tu ya kwamba unaenda kutompendeza Mungu, basi unapata hofu kali.
The fear of God brings terror at the thought of displeasing God.
Ile hofu ya Mungu huleta hofu kali katika tu lile wazo ya kwamba unaenda kufanya kitu ambacho hakitampendeza Mungu.
Thank you for writing, because now I'm giving you points and some people are not writing.
Asante kwa kuandika, kwa sababu kuna vipengele vingi na watu wengine hawaandiki.
The fear of God is key
Hofu ya Bwana ni ya maana zaidi.
because God has a capacity to banish somebody from his presence forever.
Manake Mungu ako na uweza kumtupa mtu nje uwepo wake milele.
The fear of God is key
Hofu ya Mungu ni ya maana zaidi.
because God has capacity
Manake Mungu ako na ule uweza
to banish those who don't fear him
wa kuwatupa wale ambao hawamhofu kutoka kwa uwepo wake milele.
from his presence forever. Exodus 31, 14 verse 31.
Kutoka 14 mstari wa 31.
I must give you serious warning.
Lazima niwapatie onyo kali.
Very serious.
Onyo kali kabisa.
I see almost 700 people who are still insisting on following us on YouTube.
Ninaona watu yapata 700 ambao wanazidi kutufuata kwenye YouTube.
Looks like they want to begin to have the fear of God.
Inaonekana ni kana kwamba wanataka kuanza kuwa na hofu ya Mungu.
Exodus 14 verse 31, it says,
Kutoka 14 mstari wa 31 inasema,
and when the Israelites saw the great power of the Lord displayed against the Egyptians, the people feared the Lord and put their trust in him, in God, and in Moses, his servant.
basi Waisraeli walipoona uweza mkubwa wa Bwana alioudhihirisha dhidi ya Wamisri, watu wakamwogopa Bwana na wakaweka tumaini lao kwake na kwa Mose mtumishi wake.
Those who are wise, when they see the great power of God displayed,
Wale walio na hekima wanapoona nguvu za Mungu zilikuwa zimedhihirishwa,
the fear of God enters them.
basi hofu ya Mungu inawaingia.
They begin to hate sin
Wanaanza kuchukia dhambi
and begin to walk holy.
na wanaanza kutembea katika utakatifu.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
Those who lack the fear of God,
Wale ambao wanakosa hofu ya Mungu
they end up in the lake of fire.
wanaishia kwenye ziwa la moto.
Now, me to the book of Luke chapter 16.
Enda nami kwenye kitabu cha Luka 16.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
Today I will get a few people
Leo nitapata watu kadhaa
who want to begin a new life
ambao wanataka kuanza maisha mapya
with the fear of God.
na wakiwa na hofu ya Mungu.
Luke chapter 16.
Luka 16.
If you go with me to verse 19,
Wapo tena pamoja nami kwenye mstari wa 19.
it says the following.
Anasema yafuatayo.
There was a rich man who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. The time came when the beggar died, and the angels carried him to Abraham's side. The rich man also died and was buried in hell, where he was in torment. He looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. So he called to him, "Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire." But Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things, while Lazarus received bad things. But now he is comforted here, and you are in agony. And besides all this, between us and you, a great chasm has been fixed, so that those who want to go from here to you cannot, nor can anyone cross over from there to us." He answered, "Then I beg you, Father, send Lazarus to my father's house, for I have 5 brothers. Let him warn them, so that they will not also come to this place of torment." Abraham replied, "They have Moses and the prophets. Let them listen to them." "No, Father Abraham, he said, but if someone came from the dead and goes to them, they will repent. He said to him, "If they do not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced, even if someone rises from the dead." Now look at this.
Sasa tutazame.
I've read that scripture for a purpose.
Nimesoma hilo andiko kwa kusudi.
Those who permanently refuse to repent,
Wale ambao wanakataa kutubu kila wakati daima,
you see their destiny is agony, agony, agony forever.
unaona ya kwamba hatima yao ni mateso, mateso, mateso milele,
Their cry will never end.
ya kwamba kilio chao hakitawahi kuisha.
That brother who was rich,
Huyo ndugu ambaye alikuwa tajiri,
he was not richer than Abraham.
hakuwa tajiri kuliko Abrahamu.
He ended up in the lake of fire.
Aliishia kwenye ziwa la moto, sio kwa sababu ya mali yake,
Not because of his wealth, because he lacked the fear of God.
ni kwa sababu alikosa hofu ya Mungu.
I can prove to you.
Ninaweza kukuthibitishia,
I can prove to you.
naweza kukuthibitishia,
Brother Lazarus
ndugu Lazaro
is his brother.
ni ndugu yake, wanajuana.
They know each other. He is at his gate.
Ako kwenye lango lake,
He lacks food.
anakosa chakula.
Rich man by destination has abundance.
Huyu mtu tajiri tu kwa maelezo basi ako na utele.
He does not give him.
Hampatii Lazaro.
He does not give Lazarus.
Hampatii Lazaro.
Why?
Kwa sababu gani?
Because he lacked the fear of God.
Maanake anakosa hofu ya Mungu.
It is the fear of God that would have caused him to say,
Ni hofu ya Mungu ambaye ingemsababisha kusema
let me share with this brother.
wacha nishiriki na huyu ndugu.
He will not become poor.
Hangekuwa maskini.
Not at all.
Hapana.
That's number one.
Hiyo ni ya kwanza.
Number two, the Bible says that sores, vidonda, covered the entire body of Lazarus.
Ya pili, Biblia inasema ya kwamba vidonda vilifunika mwili wote wa Lazaro.
How would you know?
Je, ungejuaje?
Except that he did not have clothes to cover him well.
Ila kwamba hakuwa na mavazi ya kumfunika vizuri.
So, The rich man, let's call him Brother X, Brother somebody, Ndugu fulani.
Hivyo basi huyu mtu tajiri, wacha tumwite tu ndugu fulani hapo.
That brother, whichever altar he was going to,
Huyo ndugu basi ile madhabahu yote ambayo alikuwa akienda,
but he saw his fellow brother
lakini alimwona ndugu yake mwingine akikosa mavazi,
lacking clothes, and it never struck his mind
na haikuwahi kumkujia kwenye mawazo ya kwamba anaweza kumvalisha nguo, kumvisha.
that he could clothe him. So the lack of the fear of God
Hivyo basi kukosa hofu ya Mungu
reduces people to unbelievable levels.
huwapunguza watu kwa kiwango ambacho hakiwezi kuaminika.
They reach a place now, even if they are rich, educated, they know the Bible, they know how to pray, but if they lack the fear of God, it reduces them to a level
Wanafikia mahali ambapo sasa hata kama wao ni matajiri, wamesoma, wanajua Biblia, wanajua jinsi ya kuomba, lakini wapo watakosa hofu ya Mungu, basi inawapunguza kwa kiwango
where what Jesus would have done,
ambapo kila ambacho Yesu angefanya
hawezi fanya.
hawawezi kufanya.
They are not able to do it.
Hawawezi kufanya.
Because Jesus was full of compassion.
Manake Yesu alijawa na huruma.
When he saw the multitudes without food, he told the disciples, you cannot send them away.
Alipoona umati bila chakula, aliwaambia wanafunzi, hamwezi kuwafukuza, Wamechelewa, ni jioni.
It's late in the day. He had to speak to the Father in heaven
Ilibidi azungumze na Mungu mbinguni alete chakula kwa hawa watu.
to bring food to these people. That means the Messiah, he actually went out of his way.
Hiyo yamaanisha kwamba Masihi kwa hakika alitoka kwenye njia yake,
Because not that he didn't have the food there.
manake hakuwa na chakula pale.
He was filled with compassion.
Alijawa na huruma.
So the lack of the fear of God
Basi kukosa hofu ya Mungu
dehumanizes a person.
huwa inatoa ule utu ndani ya mtu,
Yeah, it removes the nature, human, you know.
huwa inatoa ile asili ya utu ndani ya mtu.
That's why somebody can abort the first time, the second time, the third time, pay for this abortion, pay for another abortion,
Hiyo ndio sababu mtu anaweza kuavya mimba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, analipia kuavya mimba huku, analipia kuavya mimba kwingine,
and they feel nothing.
na wakose kusikia chochote.
They have lacked the fear of God.
Wamekosa hofu ya Mungu.
They can take from a widow, and the widow is crying.
Wanaweza kuchukua kutoka kwa mjane, na mjane analia, anasema ai, je, si wangechukua basi chukua nusu, na wanaweza kwenda na wakose kuhisi chochote.
I say, aye, oh, then take half. Basi chukua nusu. And they can go and they feel nothing. The lack of the fear of God is what caused Ananias and Sapphira
Kukosa hofu ya Mungu ndio ilisababisha Anania na Safira kudanganya mbele ya Roho Mtakatifu.
to lie before the Holy Spirit. And then they were told, you have not lied against us.
Na kama wangeambiwa ya kwamba, na wakaambiwa kama mtadanganya dhidi yetu, mmemdanganya Roho Mtakatifu.
You have lied against the Holy Spirit. The lack of the fear of God.
Kukosa hofu ya Mungu.
In the book of Matthew chapter 25,
Katika kitabu cha Mathayo 25
when we find the 10 virgins,
tunapopata wale wanawali 10,
if you follow the foolish virgins,
iwapo utawafuata wale wanawali wapumbavu,
you find that what they lacked was the fear of God.
utapata kwamba kile ambacho walikosa ni hofu ya Mungu.
That is why when others relied on the Holy Spirit,
Hiyo ndio sababu wakati wengine walimtegemea Roho Mtakatifu kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu na wakaandaa mafuta ya ziada.
because they had the fear of God, and they prepared extra oil, those who lacked the fear of God,
Wale waliokosa hofu ya Mungu, sikiza vile ambavyo wanazungumza.
listen to how they are talking. Verse 6, the Bible says, Matthew 25.
Mathayo 25 mstari wa 6, Biblia inasema,
At midnight, the cry rang out, here is the bridegroom, come out to meet him. Then all the virgins woke up and trimmed their lamps. The foolish ones said to the wise, give us some of your oil. Our lamps are going out. No, they replied, there may not be enough for both us and you. Instead, go to those who sell oil and buy some for yourselves. But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. Later, the others also came. Sir, sir, they said, open the door for us. But he replied, I tell you the truth, I don't know you.
Therefore keep watch, because you do not know the day or the hour. He says, I don't know you. So anybody who lacks the fear of God,
Basi yote ambaye anakosa hofu ya Mungu,
God does not know her.
Mungu hamjui akiwa wa kike.
Then it doesn't matter how much effort they have made.
Basi haijalishi kwamba wamefanya jitihada kiasi gani, Mungu hawajui.
God does not know them. Why doesn't God know them?
Je, sababu gani basi Mungu hawajui?
Because the Bible says, whoever lacks the Holy Spirit does not belong to God.
Maanake Biblia inasema yote ambaye anakosa Roho Mtakatifu yeye sio wa Mungu.
So God only knows those who belong to him.
Hivyo basi Mungu anajua tu wale ambao ni wake.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hofu ya Mungu.
Mark chapter 9 and verse 43. Mariko.
Marko 9:43.
Don't you realize now that you lack the fear of God?
Je, basi hujatambua hadi sasa ya kwamba unakosa hofu ya Mungu?
Haven't you seen that you don't belong to Jesus?
Je, basi hujaona kwamba wewe sio wa Yesu?
You don't belong to Jehovah?
Wewe sio wa Yehova?
Mark chapter 9 verse 43.
Marko 9:43.
9 verse 43 says, let me just read it through, then I explain to you.
Nitasoma kisha niwaeleze.
And if anyone causes one of these little ones who believe in me to sin, it will be better for him to be thrown into the sea with a large millstone tied around his neck. If your hand causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter life maimed than with two hands to go into the lake of fire, where the fire never goes out. And if your foot causes you to sin, cut it off. It is better for you to enter into life crippled than to have 2 feet and be thrown into the lake of fire. And if your eye causes you to sin, pluck it out. It is better for you to enter the kingdom of God with one eye than to have two eyes and be thrown into hell, where their worm does not die, their worm, and the fire is not quenched. Everyone will be salted with fire. Salt is good and so on. He says here
Anasema hapa
that those who lack the fear of God,
ya kwamba wale ambao wanakosa hofu ya Mungu
they are not able to make serious decisions in life.
wanakosa uwezo wa kufanya maamuzi ya kumaanisha maishani.
Wanashindwa kabisa.
Wanashindwa kabisa.
They are totally unable to make serious decisions in life.
Wanashindwa kabisa kufanya maamuzi ya muhimu sana maishani mwao.
A decision like that one, where somebody says, I need 2 feet to move around,
Maamuzi kama haya ambapo mtu anasema kwamba nahitaji miguu miwili kuenda hapa na pale, lakini huu mguu unanisababisha kutenda dhambi.
but this foot is causing me to sin. To cut it off.
Ukate utoe, ukate mbali.
Even in this life here,
Hata katika maisha haya hapa,
if you have had the experience,
kama umeona, umepitia hali
umepitia hali, that your loved one has gone for amputation,
ya kwamba mpendwa wako ameenda amekatwa mguu,
that decision is normally very hard.
huo uchaguzi huwa basi, hayo maamuzi huwa ni mazito zaidi.
Even when it's medically recommended.
Na hata wakati ambapo umekubalika kimatibabu, huwa ni maamuzi ambayo ni mazito sana.
It's normally a hard decision. But that is what is called for.
Lakini hii ndicho ambacho inaitiwa
For those who have the fear of God.
kwa wale ambao wako na hofu ya Mungu.
I heard, nilisikia,
Nilisikia
when one man,
wakati mwanamume mmoja,
it was time to amputate his leg.
ilikuwa ni wakati wa kuukata mguu wake,
I think because of diabetes.
na kisia kwa sababu ya kisukari.
He's the one I heard.
Yeye ndiye ambaye nilisikia alisema, Mungu nakushukuru ya kwamba kwa miaka mingi umenipatia miguu miwili, nimekutumikia kwa miguu miwili, na sasa nakushukuru ya kwamba mmoja itaondoka sasa, nitasalia na mmoja, lakini nimekutumikia vyema.
He said, God, I thank you that for many years you have given me 2 feet. I have served you with 2 feet. Now I thank you that one will go now. I'll remain with one, but I have served you quite well. I'll see how much I can do with 1 feet that is left.
Nitaona nitaweza kufanya kiasi gani na huu mguu mmoja ambao umesalia.
Those who lack the fear of God,
Wale ambao wanakosa hofu ya Mungu
they lack the reference to God. They make decisions without God.
wanafanya maamuzi bila Mungu.
They are not able to make solid and hard decisions.
Wanashindwa kufanya maamuzi ambayo ni ya kumaanisha kabisa.
You understand that you lack the fear of God.
Utaelewa ya kwamba unakosa hofu ya Mungu.
And today, I will bring you to that place
Na leo nitakuleta mahali pale
where you can begin.
ambapo unaweza kuanza.
You can answer.
Unaweza anza.
You can begin to have the fear of God.
Unaweza anza kuwa na hofu ya Mungu.
Because you have not lacked, you have lacked the fear of God.
Kwa sababu umekosa hofu ya Mungu.
Do you have the fear of God?
Je, uko na hofu ya Mungu?
You can see you don't.
Unaweza kuona ya kwamba hauna.
Really, you don't.
Kwa hakika hauna.
You don't have the fear of God.
Hauna hofu ya Mungu.
Nadab and Abihu,
Nadabu na Abihu,
their problem,
shida yao,
they lack the fear of God.
walikosa hofu ya Mungu.
They lack the fear of God.
Walikosa hofu ya Mungu.
Korah
Kora
and his compatriots,
na wenzake
they lack the fear of God.
walikosa hofu ya Mungu.
Let me read.
Wacha nisome.
It's a long reading.
Ni somo ndefu.
Numbers chapter 16. I'll just read in English only because of time. Numbers chapter 16.
Kutoka 16,
Numbers 16.
Hesabu 16, samahani.
Korah, son of Izhar, the son of Kohath, the son of Levi, and certain Reubenites, Dathan and Abiram, sons of Eliab, and On, son of Peleth, became insolent and rose up against Moses. With them were 250 Israelite men, well-known community leaders who had been appointed members of the council. They came as a group to Moses, to oppose Moses and Aaron, and said to them, "You have gone too far. The whole community is holy," which is a lie. Every one of them. And the Lord is with them. The Lord cannot be with sinners. Why then do you set yourselves above the Lord's assembly? When Moses heard this, he fell face down. Then he said to Korah and all his followers, "In the morning the Lord will show who belongs to him and who is holy. And he will have that person come near him. The man he chooses, he will cause to come near him. You, Korah, and all your followers are to do this. Take censers, and tomorrow put fire and incense in them before the Lord. The man the Lord chooses will be the one who is holy. You Levites have gone too far." Moses also said to Korah, "Now listen, you Levite. Isn't it enough for you that the God of Israel has separated you from the rest of the Israelite community and brought you near himself to do the work at the Lord's tabernacle and to stand before the community and minister to them? He has brought you and all your fellow Levites near himself. But now you are trying to get the followers, trying to get the priesthood too. It is against the Lord that you and all your followers have banded together. Who is Aaron that you should grumble against him?" Then Moses summoned Dathan and Abiram, the sons of Eliab, but they said, "We will not come." Aye.
Isn't it enough that you have brought us up out of a land flowing with milk and honey to kill us in the desert? And now you also want to lord it over us? Moreover, you haven't brought us into a land flowing with milk and honey or given us an inheritance of fields and vineyards. Mogunda. Will you gouge out the eyes of these men? No, we will not come. Then Moses became very angry and said to the Lord, do not accept their offering. I have not taken so much as a donkey from them, nor have I wronged any of them. Moses said to Korah, you and your followers are to appear before the Lord tomorrow. You and they and Aaron. Each man is to take his censer and put incense in it, 250 censers in all, and present it before the Lord. You and Aaron are to present your censers also. So each man took his censer, put the fire and the incense in it, and stood with Moses and Aaron at the entrance to the tent of meeting. When Korah had gathered all his followers in opposition to them at the entrance to the tent of meeting, the glory of the Lord appeared to the entire assembly. The Lord said to Moses and Aaron, separate yourselves from the assembly so I can put an end to them at once. But Moses and Aaron fell face down and cried, Oh God, God of the spirits of all mankind, will you be angry with the entire assembly when only one man sins? Then the Lord said to Moses, say to the assembly, move away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram. Moses got up and went to Dathan and Abiram, and the elders of Israel followed him. He warned the assembly, move back, move back from the tents of these wicked men. Do not touch anything belonging to them, or you will be swept away because of all their sins. So they moved away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram. Dathan and Abiram had come out and were standing with their wives, children, and little ones at the entrances to their tents. Then Moses said, this is how you will know that the Lord has sent me to do all these things and that it was not my idea. If this man die a natural death and experience only what usually happens to men, then the Lord has not sent me. But if the Lord brings about something totally new, and the earth opens its mouth and swallows them with everything that belongs to them, and they go down alive into the grave, then you will know that these men have treated the Lord with contempt. As soon as he finished saying all this, the ground under them split apart, and the earth opened its mouth and swallowed them with their households and all Korah's men and all their possessions. They went down alive into the grave with everything they owned. The earth closed over them, and they perished. And they perished and were gone from the community. At their cries, they were crying as they go down. At their cries, all the Israelites around them fled, shouting, The earth is going to swallow us too. And fire came out from the Lord and consumed the 250 men who were offering the incense. The Lord said to Moses, tell Eleazar, son of Aaron, the priest, to take the censers out of the smoldering remains and scatter the coals some distance away, for the censers are holy. The censers of these men who sinned at the cost of their lives. Hammer the censers into sheets to overlay the altar, for they were presented before the Lord and have become holy. Let them be a sign to the Israelites. It's a very, very serious thing to lack the fear of God.
Ni jambo la kumaanisha kabisa kukosa hofu la Mungu.
The church of this hour
Kanisa la saa hii
lacks the fear of God.
linakosa hofu la Mungu.
And you see the destiny of those who lack the fear of God.
Na unaona hatima la wale ambao wanakosa hofu la Mungu.
When they are given a chance to repent,
Wanapopewa nafasi ya kutubu, wao hawaichukui.
they don't take it. They operate in the house of God
Wanajiendeleza katika nyumba ya Mungu pasipo kujali, pasipo kuwa na umakinifu.
recklessly, carelessly. I want to give you a chance.
Ningependa kukupa nafasi,
And those who are in their houses, in their workplaces,
na wale ambao wako manyumbani kwao na wale wako makazini
who feel that they have failed the Lord,
na wanahisi kwamba wamemwangusha Mungu,
that they have lacked the fear of God,
ya kwamba wamekosa hofu ya Mungu,
so that today the fear of God may begin to take the center stage in your lives.
ili kwamba kuanzia leo hofu ya Mungu ianze kuchukua shina la kati katika maisha yako.
Say, mighty Lord Jesus, today I repent all my sins. I have turned away from all sin. I ask you, mighty Lord Jesus, please forgive me every sin. Please forgive me all my sins. Wash them away. Wash away my sins. Wash away sexual sin. Wash away lesbianism. Wash away homosexuality. Wash away pornography. Wash away masturbation. Wash away gambling. Wash away witchcraft. Wash away lies. Wash away stealing. Wash away tribalism. Wash away corruption. Wash away anger. Mighty Lord Jesus, wash away bitterness and write my name in the book of life. And give me the Holy Spirit that I may have the fear of God. I open my heart. I receive you, Jesus Christ. And I receive the Holy Spirit. And I receive the fear of God. By the grace of God, by the mercies of God, such a wicked sinner that I am, I now know that I am forgiven. Thank you, Jesus, for forgiving me. Thank you, Jesus, for forgiving me.